Mungu amefanya kwako?
Namshukuru Mungu kwa mahali hapa.
Jamani, jifunze kushika maiki. Unajua wewe ndio mhubiri wa mama Maria, unaogopa? Hapa tunajifunziaga vitu vingi. Semea humo humo, usisemee pembeni.
Namshukuru Mungu kwa mahali hapa. Nilikuwa na tatizo la sukari, ndio, presha miaka 4, ndio.
Ulikuwa na tatizo la sukari? Ndio. Kwa miaka mingapi? Miaka 4 ndio ulipogundua. Haujui huko nyuma kabla hujagundua.
Huko nyuma nilikuwa sijui.
Miaka 4 ya aliyogundua ana kisukari. Matibabu yaliendaje kuhusu kisukari?
Yaani waliponiambia na sukari, pale pale mimi nikaambia Mungu, mimi sitaki kutumia dawa za sukari. Wakanipima, akaniambia na presha. Wakati naenda kupima presha ilikuwa 260 kwa 180.
260 kwa 180. Jesus.
Hapo nilikuwa na vidonda vya tumbo.
Wewe huyo huyo mtu mmoja.
Ndio.
Yaani ni kama vile unaenda Serengeti, kuna nyumbu, tembo, kenge, punda, yaani ndani ya mbuga moja, na adui alikuwa ameifanya hii mbuga yake. Vidonda vya tumbo, pressure, kisukari, na nini kingine?
Macho nayo nilikuwa sioni
Macho yalikuwa yamepunguza kuona.
kabisa.
Ulichukua dawa, ulizikataa dawa zao, lakini ukakubali dawa.
Hapana. Nilikataa dawa.
Ulikataa dawa lakini ukakubali dawa. Niulize kivipi?
Vipi?
Kwa sababu ulikataa dawa zao, ila ukaacha kula vyakula vya hayo magonjwa. Si ulikubali dawa? Ulikuwa unakula ubwabwa, ulikuwa unakunywa soda, pilipili, maharage.
Hapana. Hapana. Situmii. Miaka 4.
Ulishaona twende bwana, mimi siji kuliwe na yeye. Haleluya. Kakataa vidonge kama vidonge, lakini kakubali masharti. Sasa ila at least alijitutumua. Sasa ungekufa mapema. Unajua wewe bwana wewe. Ungekufa mapema yule angeokolewa lini?
Hallelujah.
Angeokolewa lini? Kwa sababu ungekufa yeye angeendelea zake na starehe zake, mkoa ule, mkoa ule, mkoa ule, angeendelea kudunda na maisha. Na angekamatwa, wangeshangaa kesi mbuzi tu, lakini kanakuwa kazito. Kumbe kuna vidawadawa tu, mababa si wakubwa, mababa wadogo huko na mambo yao. Mambo tu yangekuwa mazito hivi. Nisingefika hapa, angejuaje kuna Mungu? Bwana wewe, sikiliza. Ukisema shetani hayupo, kaa kwa Mungu mia kwa mia. Sio shetani hayupo huku unagonga vitu vyake.
Amen.
Utazuia wengine kuokolewa. Okay, miaka 4 ubwabwa, afu unakaa jiji sukari la Dar es Salaam, au ubwabwa, au ni soda, au ni chakula cha taifa maharage, ambao watoto kwa watoto haitwi maharage, anaitwa mahindi. Na vingi tu. Miaka 4, sikiliza. Miaka 4 ulikuwa unakula ugali na nini?
Ugali na tembele ya kuchemsha.
Kila kitu hakiingii. 4 years. Sasa kama tembele ndio inaongeza damu, si angekuwa na damu kuliko zote. Inaongeza kwa sehemu, ila kukiwa kuna adui, utakula tembele, utakunywa juisi ya rosella, utahangaika wewe, hakuna kitakachoendelea mpaka adui atoke.
Yes.
Na ibada ya leo tunahakikisha maadui wote wanatoka, unafikia hatima ya maisha yako katika jina la Yesu.
Power.
Hapa hapa ukaja kwamba ukasikiliza neno ukapona.
Ndio.
Sasa hivi unakula kila kitu.
Wali nakula na soda nilikunywa hapa, sikuona tatizo la aina yoyote.
Nilikununulia soda.
Ndio baba.
Hamna kitu kabisa.
Hamna kitu kabisa.
We are serving a great and mighty God.
Oh yes.
So, unasikiaje mwili wako?
Sasa hivi nasikia na afadhali kwa sababu nilikuwa na tatizo la damu. Nilikuwa na damu 4 5.
Na matembele yote haya, mnasikia sasa nilichoongea? Na alikuwa hajatamka.
Ndio mjue Mungu anatangulia mbele. Nikasema kama tembele lingekuwa linaongeza damu, ungekuwa una damu nyingi sasa. Na alikuwa hajasema alikuwa na tatizo la damu. Imagine. Na tembele anakula 4 years, miaka 4 anakula tembele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Damu 4. Shetani apigwe asipigwe? Shetani apigwe asipigwe?